Naitwa Kulwa Ismaili, natokea Morogoro. Mimi na changamoto zangu zinazonikabili. Changamoto inayonikabili katika familia yangu. Changamoto inayonikabili katika familia yangu mimi nipo mimi na wadogo zangu. Wadogo zangu nao wadogo zangu wawili. Na wadogo zangu wao wanasoma wote shule za msingi. Changamoto inayonikabili mimi, wadogo zangu shuleni huwa saa ingine wanasumbuliwa na tatizo la hela ndogo ndogo. Umeona? Saa ingine unaweza kaenda shule tumboni hawajaingiza kitu. Kwa ukifika shule wanaacha kusoma, wanawaza huko nyumbani hawajafanyaje? Hawajaingiza kitu mdomoni. Na saa ingine unaweza shule wasiende kabisa kutokana hela saa ingine zinakosekana za kuwapa wao kwenda shule. Saa ingine kwa saa ingine madaftari unakopa hawana. Umeona? Na changamoto nyingine si tunavokaa huku tunakaa bila wazazi. Umeona? Wazazi wametawanyika, mama yupo mbali, baba yupo, lakini baba yupo katika na maisha yake. Umeona? Baba ana mke wake mwingine. Bi mkubwa yupo safari zake na anafanya biashara ndogo ndogo, lakini wanakuwa kama sisi wametutenga fulani hivi. Maanake kila mtu anaishi wao huko wanaishi kwa amani, lakini sisi wametutelekeza. Maana naweza kusema wametutelekeza sababu si pale tunakaa tunadaiwa kodi ya nyumba sasa hivi inapata miezi kama 5 au 6. Umeona? Na pale sisi mwenye nyumba sasa anatuvumilia hadi nafika wakati anachoka yeye mwenyewe. Umeona? Anachoka. Sababu baba saa ingine akanyagi kabisa pale, anaweza miaka au mwezi akanyagi. Umeona? Yeye anatuma tu kama hela ukimtu anatuma tu mtu na yeye anaweza kutoka kwa wiki mara moja akwambia ana. Umeona? Sasa ingine mimi nalazimu nifanye kazi ndogo ndogo, kazi nyingine ngumu, na kipato ninachopata mimi kidogo. Umeona? Hakitizi mahitaji. Umeona? Sasa na kila tukifuatilia mama anafanya kazi gani, tukimfuatilia bi mkubwa naye kwenye mambo yake, tukimwambia bi mkubwa masuala ya kodi, bi mkubwa huwa anapita. Yaani huwa anapiga tu kalenda bwana, leo narusha, leo narusha, umeona? Arushi. Kwa hiyo inakuwa saa nyingine mwenye nyumba hadi saa nyingine huwa ananichukia mimi, yaani akiniona tu nikisalimia saa nyingine nakuwa haitikii. Umeona? Na mimi kazi maalum sina, kazi zangu mimi ndogo ndogo. Naweza kupata 2000 buku, umeona? Haitizi mahitaji. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali kama inaweza kunisaidia mimi, yani mtafutie hata mradi yoyote ya mradi wa kuitizi familia yangu wa kufanya. Maki sina kazi ya muhimu, kama shule sikusoma hata darasa moja. Umeona? Sina elimu. Na kwa dunia sasa hivi ukienda kuomba kazi utasikia wanakuambia utoe cheti cha darasa 7. Umeona? Cheti cha 7 sisi mimi sina kupitia shule. Kwa hiyo kazi kupata kazi na kwa ni ngumu. Umeona? Lakini nikimpata mtu wa kunidhamini biashara yote ya kufanya, sababu mimi kwenye biashara na nipo makini. Umeona? Nikipata mtu wa kunidhamini katika biashara, nafanya kazi kwa umoja. Umeona? Nafanya kazi vizuri, hesabu najua, japo shule sikusoma. Mungu atusaidie, hesabu najua. Umeona? Na mimi napenda ndugu zangu wasome, lakini sasa baba anakuwa mambo ya shule huwa anapiga, yani kwa mambo ya shule kwanza anapuuzia kabisa. Ni mambo ya elimu yeye kwake anapuuzia. Umeona? Kwa hiyo ni lazima saa nyingine mpaka watoto shule waendi. Na mdogo wangu mwingine mdogo mdogo saizi ya kati, saa nyingine anaenda kulima lima miraba huko ili apate hela shule. Saa nyingine shule haendi mpaka apate hela saa nyingine za miraba ndogo ndogo. Kwa hiyo serikali ninaomba mnisaidie kama mimi kijana wenu.
Kulwa kama Kulwa, katika familia mpo watoto wangapi?
Si katika familia, kama familia tupo watoto 9.
Na hao watoto 9 wote mnaishi sehemu moja kwenye hiyo nyumba ya kupanga au wamegawanyika?
Hamna, wengine wamegawanyika. Umeona? Wengine wamegawanyika, wengine wapo mbalimbali. Kwa hiyo sisi hapa mimi baki na ndugu zangu wadogo wadogo tu ambao wawili ndio naishi nao mimi hapa. Na nikiwa na mimi hapa. Kwa sababu mimi kingine kinachoniuma, mimi bado muda wa kugawa majukumu bado mdogo sana. Umeona? Bado sana. Muda wa kujitegemea mimi majukumu bado sana. Umeona?
Okay, baba anafanya kazi gani?
Baba anapaka kazi ndogo ndogo, make baba huwa ni sengine anaendesha magari ya mchanga.
Umeona? Huwa anaishi magari ya mchanga. Umeona? Kwa hiyo naye ukimwambia nakwambia ukipata changu unachopata mimi kidogo. Umeona? Baba na wake wawili. Kwa hiyo saa nyingine kugawa huku kugawa huku saa nyingine inamshinda. Kwa hiyo inakuwa lazima kwanza apendele sehemu moja. Kwa hata akiangalia huku bi mkubwa hayupo. Umeona? Akiangalia kule kuna mke wake. Kwa hiyo saa nyingine kwetu nyumbani halali. Kama nyumba hapo katikati hapa nyumba iliungua. Iliungua vitu vyote ndani, kuanzia kitanda, vitu vyote, godoro, nini, nguo. Umeona? Kwa hiyo lakini baba kile kitu kufuatilia. Lakini kwa watu majirani walinionea mimi huruma, wakanigawa godoro tu kidogo tu cha kulalia dogo zangu. Umeona? Lakini mpaka leo hii ndani kwangu dogo zangu bado waishi kwa amani, sababu vitu hawana, nguo hawana. Umeona? Na vitu vya shule vyote viliungua, kwanza madaftari, umeona, mabegi, kwa hiyo viatu, umeona? Kwa hiyo mimi sasa ni wakati mgumu sana.
Okay, na hapo kwenye hiko chumba cha kupanga mnaishi watoto wangapi?
Hapo tunaishi watoto watatu.
Na wote mnalala chumba kimoja?
Hapana, mimi wadogo zangu ninapangia chumba kingine. Umeona? Na mimi nilichukua chumba kingine. Japo biashara kazi ngumu, lakini mwenye nyumba pale ananivumilia. Yaani mvumilivu tuseme, na roho ya binadamu.
Hao wadogo zako ni wa jinsia gani na wana umri gani?
Wadogo zangu wana jinsia ya kiume. Na bado mwingine ana miaka 15 sasa hivi, na mwingine ana miaka kama 6 au 7. Umeona? Bado wadogo, mwingine yupo darasa la, mwingine kafika mwaka huu kaingia darasa la 7, ni mdogo. Umeona? Na mwingine sasa hivi yupo darasa la 2. Umeona? Bado wadogo dogo zangu bado.
Kwa hiyo kwa usemi huo ina maana kwamba wazazi wako wamekutelekeza wewe pamoja na hao watoto.
Naweza nikasema mtuelekeza sababu mawasiliano sawa tunapata, lakini kwa masuala ya hela wanatupiana mpira. Umeona? Wanatupiana mpira.
Kwa hiyo kwa usemi huo hata kula kwenu ni ngumu.
Kula ngumu, inaweza kama mtoto akarudi shule lakini akapiga ndefu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni mtoto tumboni. Hata leo hii umeona? Mimi ndo wakula lakini sijui wanakula nini. Kama jana ndugu zangu mkuja hapo nafanya mimi kazi. Kazi kidogo kidogo, lakini wanakuja wanasema kwamba hela kula hawana. Wamempigia baba waambie hana, wamempigia mama, mama anasema hana. Kwa hiyo jana kama ndugu zangu mimi singejiongeza jana ndugu zangu ningelala na njaa, lakini mimi saa nyingine nagombana na bosi kutokana na nini? Wadogo zangu ili wale. Saa nyingine mimi kazi nafanya mafanikio siyaoni na wadogo zangu. Kwa hiyo malengo napanga mimi na malengo makubwa sana. Sema ndo familia, yani sijapata mtu wa kuniinua kimaisha, lakini mimi malengo yangu yapo juu. Kama ningesoma basi ningekuwa na malengo makubwa sana. Lakini ndo Mungu akusaidia ni kusoma, lakini kama ningesoma basi ningekuwa na malengo makubwa.
Kwa hiyo unataka kuwaambia wasikilizaji wa kipindi hiki kwamba haujasoma, haujaingia darasani hata darasa la kwanza hujaanza.
Hata la kwanza sikuingia darasani, umeona? Na nikija kupata bahati hiyo mtu kunipeleka shule, basi mimi nitashukuru sana.
Na
Umeona? Napenda kusoma.
kipi unataka kianze ili kuinua maisha halisi ya familia yako? Watu wakuwasaidie wewe uende shule au wakusaidie mtaji ili kusudi uweze kuendeleza maisha yako?
Mimi kwa hapa nilipofikia, mimi naona hata kama naweza nikasema unisaidie shule, si ndio? Lakini japo hata kama nitarudi shule bado familia yangu itafanyaje? Itateseka vile vile. Hata mimi sababu nitarudi shule nyumbani hamna kitu. Kwa hiyo bado itanilazimu nikafanye nini? Nikafanye kazi ndogo ndogo ndogo. Umeona? Kwa hiyo mimi kuna naomba kama inawezekana wanifungulie mradi wa biashara. Kwa kuwa hesabu naweza. Umeona? Kama ungekuwa hata na naniu ningekuwa nafanya kazi au kama nikirudi shule nina kufanya kazi zangu ndogo ndogo, basi mimi angenifungulia biashara make kama ningetoka shule mimi ningekuwa nafanya, yaani ningetoka zangu shule moja kwa moja kazini. Lakini hata kama nikienda sema ningeenda shule leo hii bado yaani ndugu zangu watakuwa maisha magumu zaidi ya hapo, sababu mimi nitakuwa sina kazi, nipo shule. Umeona? Wadogo zangu watakuwa wanateseka, maana wananiangalia mimi kwa sasa hivi.
Okay, Kulwa. Na hiyo familia inaitwa familia ya kina nani?
Hiyo familia inaitwa babu yangu mzee mama anaweza kumjua, anaitwa mzee Etienne.
Na familia yenu yani ndio sio baba na mama upande wote inafahamika kwa kina jina gani?
Yaani baba na mama. Mimi kusema za yaani familia ya mama mimi huwa naijua sana. Kwa sababu baba anaishi na mimi hapa kwanza, licha kwanza. Hawezi kunijali sana kama mimi mwanae, si ndio? Kwa kuwa mimi babangu sio mzazi huyu.
Una maana ni baba wa kambo.
Ni baba wa kambo. Umeona?
Okay.
Yeye familia yake ukoo wao kina Sadala.
Okay. Hivi huyo baba wa kambo alibahatika kuzaa na mama yako?
Alibahatika kuzaa na mamangu ndo watoto ambao mimi ninao watoto zake.
Kwa hiyo baba wa kambo kazaa na mama, alafu kakuachia hao watoto ulee wewe. I say ni changamoto kwa kweli. Okay, fine. Kwa hiyo nini maoni yako kwa watu ambao wanaosikiliza kipindi chako hiki?
Mimi maoni yangu ndo alikuwa wanipe kampani. Umeona, wanipe kampani, wanifungue, yani cha muhimu wanisaidie mradi wowote ule pale ambao mimi kwa kuninua kimaisha. Umeona? Elimu napenda sawa. Naona kama elimu na elimu haina mwisho, na elimu naipenda, lakini najifikiria japo ndo nitakwenda shule kusoma. Elimu naipenda. Umeona? Lakini nikirudi nyumbani bado mazingira yatakuwa magumu kusukula. Je, nitafight vipi? Elimu naipenda sana. Hata leo natamani kwenda shule. Sema nafikiria, je, nitakwenda shule mimi bado familia yangu itakuwa nini? Inateseka.
Wewe una simu, labda pengine kama kutakuwa na mdhamini yoyote ambaye anafuatilia kipindi chetu, anaweza akakusapoti kwa namna moja au nyingine, akaguswa kwa historia yako ambayo unahangaika kwamba wewe upo na watoto ambao watoto wanakutegemea wewe, ikiwa ni tofauti na mzazi baba na mama, wewe ukiwa umekaa katika upande wa kaka. Je, una namba ya simu yoyote ambayo mtu pengine anaweza akakupigia au akanani kutaka kukusupport kutokana na ameguswa na iko kisa?
Mimi simu ninayo, lakini namba sikuishika kichwani. Kwa kuwa yani mimi udhaifu wangu sikusoma, kwa hiyo siwezi kushika namba kichwani. Lakini simu ninayo. Na simu yangu hiyo alinigia bosi wangu tukafanya kazi, alinionea huruma, akaamua anipe simu ya kwa sababu mawasiliano.
Na bosi wako unafanya kazi ya aina gani? Ni kazi ya kuajiriwa au ni kazi tu ya yaani kuwa kama kibarua katika hapo sehemu? Na hiyo ni kazi ya aina gani?
Yaani kaa kibarua. Maana kuna kuajiriwa ile kazi ambao unajua hii kazi. Hiyo kuna maana hapo kama kibarua. Umeona?
Na hiyo kazi ni shughuli, ni kazi gani?
Hapo sisi tupo tunakanga viazi, chips. Umeona? Na hapo biashara yenyewe tupotelea biashara ndogo ndogo. Mnaweza kwa siku mkauza sahani mbili, na siku mkauza sahani tatu au nne, umeona? Kwa hiyo pale mnakuwa saa nyingine unaweza kuondoka jioni, kuondoka na shilingi 1000 au kuondoka na shilingi 2000.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ukifika kule lazima yote uache wapi? Uache nyumbani kwa ndugu zangu.
kuachia wadogo zako.
Kwa hiyo saa nyingine unakuta wewe mwezi mzima unafanya kazi, hata hela ya kununua nguo unakosa. Umeona? Hela kufanya mahitaji yako, mambo yako ya muhimu unakosa.
Kwa hiyo mahitaji yote ya msingi ya binadamu kuhusiana na watoto zako, ikiwepo kula, mavazi na malazi, yote yanakukabili wewe.
Na nikabili mimi.
Na unatoka kazini na shilingi 1000. Unaigawa vipi? Msikilizaji, hebu sikiliza changamoto katika hii historia ya huyu mheshimiwa Kulwa, ambaye kama ukiwa kama ni umeguswa na hii historia, unaweza ukamsupport huyu jamaa, anahitaji support kubwa sana kwa kweli.
Kwa kweli nahitaji support kubwa sana. Tena kama itatokea nitafurahi sana. Sababu mimi sipendi familia yangu kuteseka. Yaani kama mimi sijasoma basi napenda wadogo zangu wasome. Mimi sikusoma lakini napenda ndugu zangu wasome ili baadaye nao waje wanisaidie mimi hapa. Napenda sana. Ili watimize malengo yao nao ndoto zao walizopanga. Maana mimi nishapoteza. Naweza.